Sasa ndugu yangu, jambo la msingi kabisa nilokuitia hapa ni kuhusiana na mambo ambayo mimi nataka sasa naenda kuyafanya mazito, na wewe ndio chaguo langu. Kwenye kila jambo langu lazima uhusike. Sasa ni umri unazidi kwenda, nahitaji kutengeneza familia.
Ni kweli ukiangalia umri urudi nyuma, kila siku za kuzidi kwenda na maisha yanabadilika, umri unazidi kusogea. Kwa hiyo ni sahihi.
Kwa najua ujana kila siku tunao starehe, tunakula sana, lakini vitu vingine lazima utengeneze familia.
Ni kweli kwa sababu ujue kila kitu kina mwisho wake.
Sawa.
Hata haya mambo ya uni uni, sijui umetoka na huyu umetoka na yule, yana mwisho wake. Kuna wakati ukifika haupaswi kuweza kufanya vitu kama hivyo, inabidi utulie kama mtoto wa kiume. Ehe, hata kila mtu ajue kabisa kweli, huyu jamaa saizi amekuwa anajitambua na akili ya kiutu uzima. Tuje kwenye pointi kuu.
Pointi kubwa na kuna sehemu tumeona jiko. Sawa?
Ndio.
Lazima nilichukue lile jiko, maana naona kabisa linanifaa kunifikisha napotaka kufika. Na nikipata ule mtoto, pombe naacha, na kuwa mstaarabu, sitakunywa pombe tena. Yule mtoto ataniibia nikinywa pombe.
Sema ndugu yangu, ujue kuacha pombe sio kitu kidogo, ila tu kikubwa zaidi ninachokusihi, kama endapo unahisi kuwa nini, una uhakika kabisa kuwa unaweza hicho kitu, ni kitu kizuri na itakuwa vizuri zaidi kama endapo pale utapoingia kwenye maisha ya ndoa, alafu na ukaacha vitu vya kipuzipuzi kama hiyo, kama pombe, sijui maswala, sijui kuzini zini, yani mambo ya kijinga kijinga, kwa sababu ya yani hautopaswa wewe kuweza kufanyaje, kuweza kuyafanya. Kwa hiyo kama endapo umewaza hicho kitu, ni kitu kizuri, na mimi nakuombea tu kila la heri uweze kufanikiwa juu ya hicho kitu, kwa sababu ukiangalia kwa maisha sasa, ukiangalia siku zazidi kwenda kasi sana. Umeelewa?
Sasa mimi ni kuombe jambo.
Ndio.
Nataka tupeleke barua pale kwenye ile familia. Sawa?
Ndio.
Na wewe ndio nataka nikuchague huo mtu pekee wa kupeleka barua hii.
Mimi mwanangu wa faida, na mimi nitakuwa vizuri zaidi kama endapo umeona kuwa mimi napaswa kuweza kufanya hicho kitu, basi na mimi nitakifanya hicho kitu kama ambavyo inavyohitajika, na hakika sitokuangusha. Na mimi mmeshafahamiana, mmenielewa, japokuwa sijajua mtu mwenyewe ni nani.
Pale chini kwa mama Nongwa. Kale kadada keupe, kale katoto kake kale.
Aha. Ndugu yangu, kama pale ni kweli yule mtoto umechagua tena haswa. Yaani pale ndugu yangu nakuunga mkono tena kuomba, yani kama ulivyosema kuwa nini unahitaji ili jambo liende haraka, basi liende haraka kweli, kwa sababu ukiangalia yule mtoto watu wengi pale wanamvizia, watu wengi sana wanamfukuzia, lakini hawakufanyaje, hawakufanikiwa. Kwa kweli ndugu yangu umefanikiwa, na ukiangalia yule mtoto ana sifa zote za kuweza kukaa ndani. Ukiangalia kama uzuri anao, na pia ana skendo zile chafu chafu za kusema kwamba mtu zinaweza zikakutoa mchezoni kwamba kwa kuwa yuko hivi mimi basi na gairi. Hiyo tabia hizo ana tabia njema tu. Kwa hiyo mimi nakuombea ndugu yangu kila laheri uweze kufanyaje kufanikisha hicho kitu. Umeona? Na ikiwezekana yani ufanye haraka zaidi. Alafu sasa na ile swali aliyosema kuwa kwa sasa umeacha pombe, yani nakupongeza pia. Yani umefanya kitu kizuri zaidi, kwa sababu ukiangalia saizi umeenda kuwa sasa yani mtu mzima sasa. Umeelewa? Kwa sababu ukiangalia utu uzima sio kwa tu na miaka labda 50 huko sijui, pia tu akili yako ikiwa na kikomo fulani hivi unaonekana kabisa ni nini, ni mtu mzima. Umeelewa? Kwa sababu na hicho kitu ulichokifanya ni cha busara. Kwa hiyo mimi nakuombea tu kila la heri ufanikishe hicho kitu.
Mimi nikuondoe wasiwasi. Hili jambo liko sehemu sahihi, na mimi kwa sababu nimeshaacha pombe sasa hivi, kwa mambo yangu yote yananyoka. Lazima nifanye vitu vya kiutu uzima. Umri blaza unaenda. Si umenielewa? Kila siku ukiangalia maisha yanazidi kubadilika. Sasa ukishindwa kubadilika nayo, basi utabaki nyuma. Kwa mimi nikutoa wasiwasi. Ili jambo tuonane jioni uweze kupeleka barua pale. Sawa? Tupate lile jiko mapema. Tukichelewa chelewa mwana si wetu.
Kuhusu hilo ondoa shaka, kwa sababu mimi sitoruhusu ndugu yangu nikuone unapita katika njia ambayo sio, alafu nikakuacha nikana kutazama tu. Umeelewa? Kwa sababu kuharibikiwa kwako wewe Ni sawa kuharibika kwangu mimi, aibu yako wewe sasa ni aibu yangu mimi. Kwa mimi binafsi siwezi nikafanyaje nikakubali nifezeheke. Umenielewa? Kwa sababu utafezeheka wewe ndio kama nilivyosema, pia nimefezeheka mimi. Kwa hiyo kuwa tu yani huru. Kikubwa zaidi nakuomba kitu kimoja ndugu yangu, utapochukua hiyo mwanamke kumweka ndani, tambua umuhimu wake. Sio leo unachukua mwanamke alafu mwisho wa siku tunaanza tena mambo ya nyuma ya kipuuzi. Ndugu yangu nakuomba ondoa hicho kitu yani.
Sasa hakuna shida. Mimi naona muda kidogo umetutupa mkono. Mimi nikuache, lakini kumbuka jioni lazima uje tumalizane pale, uchukue nani upeleke.
Basi itakuwa vizuri, maana nina shauku ndugu yangu, hadi utafikiri nataka kuoa mimi hivi yani. Yaani hicho kitu we. Yaani unajua nataka siku yake tuwafika hapa tuwapiga mpunga pale, tunajua najua hiyo siku mpunga utakuwepo wa kutosha.
Wa kutosha.
Kwa hiyo naamini kitu kama hicho kitakuwa kizuri zaidi yani.
Uko poa lakini.
Niko poa, sijui wewe?
Niko fresh. Vipi nimekuachisha kazi zako nyingine?
Hamna hata. Hamna kazi.
Mtoto umependeza wewe.
Asante.
Jamani mimi. Sasa bila shaka jambo letu lile ambalo tulikubaliana linaenda vizuri.
Ndio. Eh.
Na mpaka sasa nimeshaongea na mshenga, na maana muda wote nyumbani mtapata barua.
Ndio.
Sawa? Mimi nikuombe tu jambo. Jambo hili naomba ulichukulie uzito zaidi.
Ndio.
Sawa?
Sawa.
Na mambo yako yale ulikuwa unafanya nyuma, acha. Nina moyo mimi. Nina moyo na pia nina wivu. Endapo wanasema kwamba wivu sina, ila lakini mimi hata wivu ninao na roho inauma. Kwa hiyo vyote kwa pamoja ninavyo. Sawa?
Sawa.
Kwa nikuombe tu jitahidi kunitunzia heshima yangu. Sawa?
Mm.
Nikuombe kitu kingine, wala marafiki zako wale waliokuwa unatembea nao wenye tabia mbovu kidogo achana nao. Sawa?
Ni kweli. Au usijali kwenye hilo. Mm. Na mimi nina ombi moja kwako.
Tena.
Eh.
Haya, nakusikiliza mama.
Bwana, pombe punguza. Kama sio kupunguza basi kuacha kabisa.
Sawa.
Mhm.
Mimi pombe sio kupunguza, naacha.
Maana kama utakuwa unaendelea bado na zile pombe zako sitaweza. Sitaweza kabisa kuvumilia kusema kweli.
Sasa swala la pombe mimi nikuondoe wasiwasi.
Mm.
Sasa hivi na wiki nimeacha pombe.
Pili. Ah, kweli.
Kwa hiyo upe mimi nakunywa pombe nitafute nini mie?
Haya, kama kweli tutaona.
Hilo limeisha, lakini msalimie mama.
Haina shida.
Sawa?
Haina shaka. Zitafika salama.
Msalimie mama. Sawa. Basi hakuna shida, mimi ni kuombe tu kitu kimoja.
Mm.
Jioni basi angalau jitahidi leo tuende kidogo mnaleni tukapate nguo nini?
Tena. Haina shida mimi tena.
Mtoto endelee kuwaka namna hiyo. Sawa?
Tutaenda, haina shida. Haya, sawa.
Sasa jitahidi uwahi nyumbani. Nisikukute popote kama napita pita.
Haina shida. Haina shida, haina shida.
Takufuata nyuma nyuma.
Ah, wewe usijali kwenye hiyo. Eh, ndio.
Haya basi.
Zuhura mwanangu, hapa kuna posa imeletwa
Abe mama. Posa ya nani mama?
ya Bunala. Je, unamfahamu?
Namfahamu mama, ni mchumba wangu.
Aha, umekubali kuolewa mwanangu?
Nipo tayari mama.
Sawa mwanangu, nimeridhika. Kuna wenzio wanasaga lami, bahati hiyo hawaipati.
Ndio.
Kwa hiyo nimependa sana mwanangu ukaishi maisha ya raha na amani. Ukamthamini mumeo, ukamjali mumeo, kula, kuvaa, usafi, kila kitu.
Ndio. Ndio. Ndio mama.
Sio kaja shoga, karibu shoga, unamdharau mumeo, utantia aibu. Sitaki nisielewe hilo swala. Unanielewa? Mashemeji zako waheshimu, mumeo muheshimu. Upo?
Nimekuelewa mama, kwenye hilo usiwe na wasiwasi kabisa, ondoa hofu. Haya mama, ngoja basi mimi nikaendelee na kazi vyangu ndani.
Asante mwanangu.
Haya.
Fanya haraka eh?
Haya mama.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Za nyumbani?
Ah, nyumbani safi, sijui za hapa nyumbani.
Ah, nashukuru.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Mama, shikamoo.
Marahaba. Karibuni.
Asante sana.
Asante sana. Mama yangu, nimekuja kwa mara nyingine. Nadhani unaniona kwa mara ya pili.
Ndio.
Ujio wangu ni ule mwendelezo wa mwanzo. Nadhani nilipokafika inafahamika kipi ambacho nilikuja nacho.
Ndio.
Na nashukuru sana kwa majibu ambayo mliotoa.
Ndio.
Kwa sababu mumeonyesha umoja wa kuweza kuwa pamoja nasi. Kwa kweli nashukuru sana kwa kuwa ile siku nilikuja mwenyewe, ila leo nimekuja na baba mwenyewe.
Bwana harusi.
Huyu ndio bwana harusi mwenyewe. Maana ile siku ukuweza kufanikiwa kumuona.
Ndio.
Kwa hiyo baba mwenyewe ni huyu, alafu yule pale ni kaka yake.
Sawa.
Kwa hiyo kama ilivyo ada tumekuja kuchukua mke wetu.
Sawa, karibuni.
Karibuni sana.
Asante.
Mimi ni kaka wa huyu, pia huyu ni mama yetu, na tumefarijika sana kuona dada yetu anapata nafasi kama hii. Na mlivyoleta barua na leo hii mpaka mnakuja kumchukua mke wenu ni jambo la muhimu sana. Na tunaomba sana bwana shemeji, ukatulindie dada yangu bwana. Sio ameenda leo, kesho anakuja hapa kaka nimepigwa, sijui hivi na hivi, mambo mengi. Itakuwa sio kitu kizuri.
Sawa sawa.
Ila ninaamini kabisa kwa muonekano wako tu, ninaamini kabisa dada yangu amepata mume.
Labda niongezee hapo kwa upande wa bwana harusi hapa, na imani mnayoyataka yote kutoka kwake yako vizuri, na muamini sana jamaa hapo, yaani yuko vizuri, hana mambo mengi. Kwa hiyo kuhusu dada yako bwana shemeji atakuwa sehemu salama. Kwa hiyo kuhusu hilo wala usiwe na shaka mama, usiwe na wasiwasi mama, mkulima umepata mama.
Basi
Sawa, lakini tu nitasii kitu kimoja. Kusii kwangu sitompa fimbo akienda kule eti akampiga, hapana.
Sawa sawa.
Ehe, kubwa aniletee dogo amalize. Kama atampiga fimbo basi hata sisi tutakata fimbo vile.
Sawa sawa. Sawa sawa mama. Asante sana.
Kikubwa zaidi mama yangu, mama, kama alivyosema pale kaka mtu,
Ndio.
sehemu kidogo, maana tumbo kidogo linamsumbua, ameomba pamoja kwenda kuona.
Sawa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non, j'ai du mal à imaginer ce genre.
Kwa mshamaliza kuoa tuondoke au?
Kuoa kivipi wakati tulikuwa tunakusubiri wewe?
Unanisubiri mimi mshenga? Kwa nini wewe usingekuja kuoa? Wewe tuondoke.
Mbona mnatuchanganya? Hivi dada, hapa muoaji si ndio huyu?
Huyu hapa.
Ndio huyo, mimi mwenyewe nashangaa sio imekuwaje tena.
Sasa mbona yeye tena anamwambia huyu muoaji?
Kimaliza kuoa mtanikuta nyumbani.
Nilishakwambia uache pombe.